Bwana, hao madogo wako shule, wenzao wako darasani, wao wapo nje tu wanacheza. Sasa walikuwa wamejaradia, wakatoa yale madaftari kisha wakaanza kuimba na kucheza. Akaja mwalimu wao bwana wa darasa, sio wakataka kukimbia baada ya kumuona mwalimu. Mwalimu akacheki kwenye yale madaftari, akaona kwamba wameandika kwamba tunakuchukia. Yaani mwalimu anamchukia. Mwalimu akashangaa, akasema nyie, hebu njoeni hapa. Ndio kwanza wanamcheka tu huku anacheza. Nasema njoeni hapa, hamtaki sio? Hamtaki kuja? Mwalimu akaona awaungie bwana, eti awakimbize, akaanguka, wacha waanze kumcheka. Aibu hii. Mwalimu akaamka akabaki anawashangaa tu hawa madogo. Akaona kweli hawa madogo mbona jao hivi? Kweli hawa madogo jau sana eti. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Umetengenezwa kwa ulezi, mahindi, mbegu za maboga, karanga na mchele. Tajilika kwa virutubisho muhimu, unafaa kwa watoto pamoja na watu wazima. Unaboresha mfumo wa kinga ya mwili, unasaidia kuongeza nguvu na stamina. Kwa oda maalumu au mchanganyiko tofauti, wasiliana nasi, tunaweza kukuandalia unga kulingana na mahitaji yako ya afya. Piga simu au tuma ujumbe mfupi WhatsApp kupitia simu namba 0683 850829, 0683 850829. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Sasa unaambiwa walitoka wangu wangu mpaka nyumbani wakiwa wanalia kilio cha kupigwa. Mzee akaja akasema, nye vipi, mbona mnajiimbisha imbisha tu mnalia hovyo? Wakasema miss katupiga. Mzee akauliza miss gani? Yule miss mwalimu wetu. Nini? Yule mpuuzi? Ndio ametupiga. Yaani amewapiga kisha amewafukuza shule. Na wakawa wanaitikia tu. Ikabidi mmoja achukue fimbo ili amuonyeshe mzee kwa mfano, yani yule miss alivyokuwa anawachapa. Wakaanza kumpiga mzee, piga sana mboko za maana. Silaana hiyo anataka. Kisha wakakimbia. Nakwambia mzee aliwanasa. Kisha baada ya kuwanasa akawafunga kamba. Wakawa kama mbuzi yani. Kisha akawa anawaswaga kwamba waende wakampeleke kwa huyo mwalimu aliyewapiga. Wakafika bwana. Kisha akawafunga kwenye nguzo, akaanza kumuita mwalimu kwamba jitokeze yeye mwenyewe. Mzee akaanza kujisemea eti kwa nini wapiga wanangu badala ya kuwafundisha. Madogo akawa anaitikia toka nje, toka nje. Kweli bwana, mwalimu akatoka bwana. Mzee kumuona tu mawazo yote akaisha. Akawa kama amepagawa. Mzee akaanza kusema, oh samahani, nilijua si wewe. Wana wakasema ndio huyu eti ametupiga. Mzee kakomaa tu, sio huyu. Akamwambia, mnaona lile panga pale? Yaani nitawagawa vipande vipande vinne kama hamtafunga midomo yenu. Nina hakika nyie ndio ambao mmemsumbua mwalimu, tena mnyamaza nisije kuwaua. Mwalimu akasema usije ukawaulia hapa nyumbani kwangu tafadhali. Mzee akasema unaona hawa madogo wamekusema sana. We nipe kibali tu niwaue sasa hivi. Tija akasema usije ukawaua nyumbani kwangu tafadhali, alafu hao ni watoto wako eti. Mzee akasema yani sikujua kabisa kama mtu mwenyewe ni wewe. Mwalimu akacheka pale. Mzee akasema unaonaje niwe nakuja kukutembelea hapa? Mwalimu akasema hamna shida, unakaribishwa tu. Madogo akaona sasa hizi dharau. Wakamsukuma mzee akajikwaa kwenye kamba akaanguka. Ikawa ni comedy show kwa mwalimu. Akapata nafasi ya kujifungua zile kamba na kukimbia. Ikabidi mzee amuite mwalimu amsaidie kumnyenyua tu pale. Kwenye kunyenyua mzee alivyokuwa wahovyo akamvuta tisha pale akamlalia. Bana we, yaani baba na wanaye wote majanga. Sasa huku kwa wanaye nakwambia siku nyingine walitoka kuiba sijui matunda gani haya, wakayaweka kwenye bakuli kisha wakayatega pale alipokuwa amelala mzee. Kisha bwana wakaondoka. Kidogo akaja mwenye matunda yake pale aliyeibiwa akiwa ameshika fimbo kubwa anawatafuta akina Popao. Akasema wako wapi? Nasema wako wapi hawa? Mzee akashtuka akauliza shida nini mzee mwenzangu, mbona unabwabwaja tu? Akawa analeta masiala yake pale. Aliyeibiwa akasema niambie wako wapi, nitawaua. Niambie au nianze na wewe? Niambie watoto wako wako wapi? Mzee akasema yani uniue mimi, uwe wanangu alafu niue na mimi. Angalia maneno yako mzee. Mzee aliyeibiwa akasema yani usipowafundisha wanao adabu basi mimi nitawafundisha. Nakwambieje? Niambie wanao wako wapi? Haiwezekani waibe vitu vyangu dukani alafu wakimbie. Wamechukua matunda yangu kisha na kukimbia. Mzee ndo anashtuka maana alionyeshwa yale matunda aliyoiba wanaye. Akasema hivi bado naota au nini? Mzee alipigwa kibao ili kama yuko usingizini ashtuke vizuri. Akauliza yani unanipiga mimi? Mzee aliyeibiwa akasema yani nisikilize vizuri kwa umakini. Yani popote nitakapowakuta hao watoto wako, popote nitakapowaona, popote nitakapowakuta Nitawavunja vunja, yani nitawavunja vunja kama navyovunja hii fimbo. Yani ukiwa na watoto kama hawa utatamani ubadilishiwe upewe wengine. Sasa mzee alitinga kwa madam wakamwita Teacher P, akawa na vizawadi vyake pale. Si mnajua tena mzee anafukuzia hapa. Akakaribishwa pale na kiti, mzee akaanza kushusha voko. Eti tangu siku nimekuona sipati usingizi, nikilala na kuota. Mara ya mwisho tu ni usiku wa jana nimekuona tukiwa pamoja, tukiwa tumekumbatiana. Madam akawa anacheka tu, anasema kweli? Mzee akasema kweli kabisa tena, yani nimejisikia raha, ndio maana nimekuja kukuambia kwamba nakupenda na nataka nikuoe. Madam akasema una hakika unachokizungumza? Mzee akasema yani natamani hata ningekuambia ile siku nimekuona tu, yani kila nikienda chumbani na kuona kabisa kwenye picha ukutani kama mke wangu kabisa. Ticha akauliza sawa, nimekuelewa, unataka nini na kwa nini uko hapa? Mzee akasema nataka kukuoa kikweli, nakupenda, nakupenda kutoka moyoni, yani moyo wangu wote unakuwaza wewe tu. Mzee akasema nataka kukuoa na kiukweli nakupenda kutoka moyoni, yani kutoka ndani ya moyo wangu. Bidada akasema lakini wewe ni mzee kabisa, makamu ya baba yangu. Mzee akasema kweli, ukiniona kwa nje ni kama baba yako, lakini ukizama ndani kabisa, ndani ndani, ukiniangalia vizuri ni kitoto cha 2000 cha miaka 20 tu. Jaribu kunielewa. Madamu akawa anacheka tu. Madamu akasema sawa basi nipe muda nijifikirie, nitakupa jibu. Mzee alishukuru kwa hiyo hatua yani. Mzee akasema siku nikikuoa nitakuimbia nyimbo nzuri. Ticha akasema kumbe wewe ni msanii. Mzee akasema sio msanii tu, yani siimbi, pia naandika mashairi, yani nawaandikia wasanii nyimbo mbalimbali, wale wakina Burna Boy, wakina Lema, wengine wengi ambao wapo hapa, yani mimi ndo nawaandikia majina wale wasanii maarufu. Bidada akaomba basi apewe kidogo burudani bana. Mzee akaamka bwana na kuanza kushusha viuno.
Kama wanipenda ninunuliezeze, ukilala kitandani zilani bembeleza.
Kama wanipenda neno liezeze, ukilala kitandani zilani bembeleza.
Oh, oh.
Oh. Madamu akasema kumbe unaweza. Akasema sio hiyo tu, ninao nyingine japo sio ya kwangu, ila nimemwandikia Bobu. Akawa anataka kumwimbia hadi hiyo nyimbo ambayo anasema eti sio ya kwake, lakini dada akamzuia pale. Mzee alikuwa anaswaga balaa. Sasa siku nyingine hawa madogo walipewa barua na baba yao kwamba wampelekee mwalimu. Sasa wakakutana wakaanza kujadili kuhusu hiyo barua, ikabidi waifungue waanze kuangalia vesi za mzee. Barua inasemaje? Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Umetengenezwa kwa ulezi, mahindi, mbegu za maboga, karanga na mchele. Tajilika kwa virutubisho muhimu, unafaa kwa watoto pamoja na watu wazima. Unaboresha mfumo wa kinga ya mwili, unasaidia kuongeza nguvu na stamina. Kwa oda maalumu au mchanganyiko tofauti, wasiliana nasi, tunaweza kukuandalia unga kulingana na mahitaji yako ya afya. Piga simu au tuma ujumbe mfupi WhatsApp kupitia simu namba 0683 850829, 0683 850829. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Mambo Mizigradi, unaendeleaje? Yani tangu umesema ndio, maisha yangu yanaenda mbio, yani yanaenda moto kama moto wa bomu. Wacha wacheke. Mistari ya dingi ilikuwa inachekesha balaa. Barua inaendelea eti inasema siwezi kuamka bila kukufikiria na kupenda kuliko mama yangu na watoto wangu. Hapo ndio palikuwa pabaya. Wakashtuka, Yesu, kumbe huyu mzee hatupendi eh? Wakaendelea kusoma ile barua. Eti kama utanipa tarehe ya kukutana, tutakutana popote utakapotaka kwa ajili yako, wewe malaika wangu mpenzi. Mmoja akasema oya, hii barua tusiipeleke eti, tusimpelekee madam, tuichane tu kama vipi. Mwenzie akamwambia ah, bana, tuifikishe tu, tumpelekee tu mwalimu, ila tuhakikishe kwamba tunawafundisha adabu. Si hatupendi mzee, si hatupendi, tutamuonyesha sisi ni akina nani. Kweli bwana, wakafikisha ile barua kwa mwalimu. Baada ya masomo kuisha, mwalimu tena akawaita na kuwapatia majibu ya ile barua ambayo alipewa na mzee. Wakaambiwa kwamba waipeleke kwa mzee bwana. Wamefika tu nakwambia, wakati wanapokea ile barua alikuwa anamchora tu mwalimu. Baadaye wakasepa bwana. Wakiwa njiani wakaichukua tena ile barua aliyokuwa ametoa mwalimu kama majibu ya mzee na kuanza kuisoma bwana, kusikia yale mashairi ya mwalimu wao. Barua inasema, nakupenda sana mpenzi wangu, nimekumisi na kuwaza, nataka tukutane nyumbani kwangu kesho saa 9, nitakuwa nakusubiri. Wacha wacheke. Sasa wakapanga mpango, Wakachuma majani si upupu, wanataka wakamkomeshe mzee, ikiwezekana wamharibie kabisa hiyo safari yake. Wakafika bwana kwa mzee, wakampa vizuri ule mzigo wake wa barua. Mzee akachukua na kuanza kusoma pale pale, huku anafurahi kinoma ni mwenyewe, huku anamchungulia tu jinsi mzee anavyojikunja na ile barua. Sasa si mnajua mzee kaambiwa aende leo kwa mwalimu, akawa anajiandaa sasa. Akachukua kiatu chake cha kanisani akakifuta vizuri, akaandaa na nguo zake za posa na usafiri wake wa baiskeli akaukagua vizuri, akaona kila kitu kiko sawa. Akawaita wanaye pale, akamwambia mbona mmechukua muda sana kufika hapa? Wakasema tulikuwa tunajisomea. Mzee akasema shika masikio, mnajua kwamba leo niko na mgeni nayetaka kwenda kukutana naye. Sasa sitaki kabisa mvunje heshima, nataka mheshimu. Wakamuitikia pale. Mzee akasema kwamba leo nina mgeni maalum sana, maalum sana, kwa sitaki kabisa mnivunjie kabisa siku yangu, msiniharibie mudi. Kisha akawatuma maji ya kuoga. Wakaenda bwana, akachukua maji. Baada ya kuchukua maji, wakaamua sasa wamwekee ule upupu waliokuwa wamechuma kwenye yale maji. Mzee anakuja zake tu na furaha zake, akachukua akaingia zake ndani kwenda kuoga, wakawa wanamsikilizia. Sasa mzee ghafla akatoka mwili mzima anawashwa, yaani aliwashwa hadi kule mwisho wa reli, washwa sana. Huku kwa madamu muda umefika, haoni mtu, anajiuliza mbona anachelewa huyu. Huku kwa mzee safari imekuwa ngumu, anawashwa tu mwili mzima, yani kila anapojikuna aona elewi, mpaka akaamua kuwaita wanaye waje kumsaidia kujikuna. Wakamwambia mzee, inawezekana huyo mwanamke ni shetani eti, hii inawezekana ni mzimu. Mzee akasema we koma kabisa, usimuite shetani, mwanamke ambaye anakuja kuwa mama yenu mnamuita shetani. Wakasema yani inawezekana hajakupenda, kwa sababu kama angekuwa anakupenda kweli lazima angekuja tu, hata kama wewe hujaenda yeye angekuja kutimiza ile ahadi yenu. Mzee akasema yani kama mtaenda kumuita basi nitakufa. Wakasema baba usife, tutamleta eti. Mzee akashukuru sana kusikia kwamba wataenda kumuitia huyo mwalimu. Sasa kufika njiani wakawa wanabishana. Mwingine anasema twende, mwingine anasema staki tusiende, mwingine anasema tumwache mwalimu awe tu mama yetu, acha baba amuoe mwalimu. Mwingine anasema wewe mpumbavu. Mmoja akasema we hebu fikiria, madamu ataolewa na kuja kwetu, basi ujue tu tumekufa. Yani tutakuwa tunawahi kuamka asubuhi, hata usiku tutakuwa tunawahi kulala. Alafu unataka eti aje eti awe mama yetu. Ila uko sawa eti kweli tutakuwa tunafanya kazi masaa 24. Mimi si nilikwambia? Kweli tusiruhusu. Ghafla wakamuona bidada fulani hivi kidogo alikuwa na matatizo ya akili. Wakaona huyu huyu tumpeleke kwa dingi. Wakaja kwa mzee wakamwambia kwamba tayari wamemleta yule kipenda roho chake. Mzee akaamka pale na furaha, akawashukuru sana na kuwasifia mno. Yani wakamwambia kwamba yuko anamsubiria, yuko nje hapo. Mzee akaingia ndani chapu, akabadilisha nguo, akavaa vizuri, akauliza hapa vipi? Wakasema humo humo, yani umevunja kabisa kabati. Akamwambia mnakumbuka ule wimbo maalumu niliokuwa nawafundisha? Wakasema tunawakumbuka. Wakasema haya, twende kazi, twende tunawimba taratibu mpaka nje. Wakaanza bana, wakaanza kushusha vitu. Kwanza inama, lafu pinda mgongo, tamu kupendwa na tamu kasikia, tamu kupendwa nawe.
Kwanza inama, kwanza pinda mgongo, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa na,
Kila mtu anajimbia kivyake pale.
tamu kupendwa nawe, tamu kasikia, tamu kupendwa nawe.
Yaani wanakata miuno huku wanatoka nje. Na kwambia walimfunika yule manzi kama mwali wa Kizaramo. Mzee anafurahia tu kumuona. Anasema yani asanteni sana vijana wangu. Asanteni sana mwanangu. Mzee akasema sasa ngoja nimwimbie wimbo maalum wa kumkaribisha aweze kuingia ndani. Nyimbo ikaanza bana. Kama usinamaliza kurasa kukusifia, matusi na waona basi hata wakinifungia. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe mlevi ni yumbe yumbe njia. Mzee akamsogelea bwana ile kufungua shela. Oho, huyu nani tena? Mzee wacha waanze kumcheka, mpaka mcheka sana. Nakwambia mzee aliwakimbiza, ikabidi aende kwa madam kuomba msamaha tu, akapiga na magoti kabisa. Akasema madam nisamee, sikufanya makusudi kutokuja eti. Ni wale watoto wapuuzi mashetani waliniwekea sumu. Sumu Kweli kabisa waliniwekea sumu, yani nusu nife. Nusu nife mpenzi wangu. Niliona kabisa geti la mbinguni limefunguliwa. Baada ya kuuliza sasa kwa nini hukuenda peponi moja kwa moja? Mzee akasema ni kwa sababu ya kukupenda. Yani nakupenda. Nimefika tu pale wakaniuliza eti kuna fomu ya kwamba eti unajaza kama umeoa au hujaoa. Kama umeoa unarudishwa kwenda kuitunza familia yako. Ndio maana niko hapa eti nije nikutunze wewe mke wangu. Sasa Kumbe madamu akasema sasa kumbe wewe ni mfu, unafuata nini hapa kwa watu walio hai? Mzee akaona hapa sitaeleweka. Ikabidi atoe ile picha ambayo kumbe alipiga picha bwana. Ikabidi atoe ile picha wakati anapata shida ya kuwashwashwa mwili mzima na kumuonyesha madam. Madam sasa ndo anashangaa, kumbe ni serious hii kitu. We, akamwambia mpenzi, kumbe kweli unaumwa hivi. Kumbe ulikuwa unaumwa. Mzee akasema nilikwambia wale watoto ni mashetani kuniamini. Madamu akailegeza pale. Akasema jamani pole, sikujua. Amka mpenzi, nisamee. Nilijua umenifanyia kusudi, sikujua kabisa. Mzee akawa ameishinda hiyo kesi. Sasa mzee aliandaa msosi akawaachia wanaye na aliwaambia kwamba chakula hicho ni cha mgeni, ila sasa wamekichukua wanakula wao. Huku mzee naye yuko njiani bwana, katoka kumchukua mpenzi wake na kumpeleka nyumbani kwake, akamfikisha hadi nyumbani. Sasa mzee alivyo na sifa za kupenda na kwambia anamkaribisha bidada kwa mashasha, bashasha, anamtandikia na nguo chini nini, bidada apite kwa juu. Basi bwana akaingia ndani pale. Mzee akafukuza wale watoto watoke nje. Leo ana jambo lake bwana, furu kujiachia, vituko vingi sana ni kumfurahisha bidada. Baadaye mzee akatoka kidogo, wakaingia wale madogo wakaanza kumtishia yule mama, eti watampiga mara nini nini, watampiga sijui nini. Kidogo mzee naye akaingia, akaendelea bwana kufanya vile vituko vyake kama kawaida. Akaingia ndani na kutoa kile chakula alichokuwa amesema kwamba amekiandaa, yani special maalum kwa ajili ya bidada, yani ni kwa ajili yake tu, supu ya maana. Kaisifia sana, yani kaisifia mno, yani kwamba lazima tu atakipenda hicho alichomwandalia. Kweli bwana, madam akakisogelea ile kufungua, chula chula ananesa nesa. Madam akaona hapa sio pa kukaa kabisa, ikabidi ajichenge tu. Kwa hasira mzee akachukua panga na kwambia anaanza kuwatafuta wanaye. Kapita jikoni akakuta ule msosi wenyewe alikuwa ameandaa wa ukweli, wamekula wote. Mzee akasema yani leo naua, leo ndio naua, yani leo nakwenda jela. Nakwambia aliwakamata na kuwafunga kamba kama wezi, kwa analia tu, usituue baba, usituue, usituue baba, usiue, usituue baba. Mzee akachukua bonge la mgobola akaukoki tayari kwa ajili ya kuwalipua wanaye, yani anataka kuwalipua, kuwapiga risasi wanaye. Akawaambia salini sala zenu za mwisho kabla sijawaua. Mzee ataua kweli eti au vipi? Mzee atawaua kweli au? Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Umetengenezwa kwa ulezi, mahindi, mbegu za maboga, karanga na mchele. Tajilika kwa virutubisho muhimu, unafaa kwa watoto pamoja na watu wazima. Unaboresha mfumo wa kinga ya mwili, unasaidia kuongeza nguvu na stamina. Kwa oda maalumu au mchanganyiko tofauti, wasiliana nasi, tunaweza kukuandalia unga kulingana na mahitaji yako ya afya. Piga simu au tuma ujumbe mfupi WhatsApp kupitia simu namba 0683 850829, 0683 850829. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya.